Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Na ndugu zangu, napenda kuwaletea somo la 38 katika historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo tutaangazia bai'atul aqabati ula, makubaliano ama mkataba wa kwanza katika eneo uliofanyika katika eneo la Mina pale katika mji wa Maka, katika eneo la Haram pale Maka. Fi sanati thaniyata asharata, katika mwaka wa 12, kadima 12 rajulan, walifika wanaume 12 min arabi almadina, miongoni mwa Waarabu wa Madina. Fajtamau birrasuli sallallahu alaihi wasallam inda alaqabati alula, wakakusanyika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakiwa katika eneo la Mina kwa ajili ya mkataba huu wa kwanza. Wabayau ala alislam bishurutin, basi wakamuunga mkono na kufunga nao mkataba Mtume kwa masharti. Masharti yenyewe ala an la yushriku billahi shay'a, kwamba wamekubaliana kuwa wao watu wa Madina hawa waliokuja kwa Mtume hawatamshirikisha Allah na chochote, wala yasiriku, wala hawataiba, wala yazinu, wala hawatazini, wala yaktulu auladahum, wala hawatawaua watoto wao, wala atuna bibuhtanin, wala hawatafanya uovu wowote, yaftarunahu baina aidihim wa arjulihim, unaofanywa mbele ya mikono yao na miguu yao, wala yasau fi ma'ruf, wala hawataasi katika mambo mema. Fa in awfau falahumul jannatu, basi wakitekeleza hayo basi wao watapata pepo. Wa in asabu min dhalika shay'an, lakini katika hayo wakiwa wamekifanya chochote kile, fa amruhum ila Allah, basi jambo lao hili litakuwa kwa Allah. Inshaa ghafara, akitaka Allah atawasamehe, wa inshaa adhaba, na akitaka atawaadhibu. Walamma rajau ila biladihim, zama watu hao walipotika miji yao, arsala maahum rasulu, Mtume aliwatumia pamoja nao mayualimuhum islama, wale watakaowafundisha Uislamu, yani walimu. Alituma walimu waende na watu hawa ili wakawafundisha Uislamu kule Madina. Wayufaqihuhum fi din, na wakawafundisha dini. Fantashara islamu bisababihim, basi Uislamu ukaenea kule Madina kwa sababu ya watu hawa. Hatta lam yabqa baitu min buyuti almadinati, mpaka haikubaki nyumba katika nyumba za Madina illa wafihi dhikru islam, isipokuwa ndani yake kuna utajo wa Uislamu. Hivi ndio ilivyokuwa katika mkataba huu wa kwanza wa Mtume na watu hawa kutoka Madina. Insha Allah somo linalokuja tutaona mkataba wa pili na nini kiliendelea. Billahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.